Ndio maana wewe kama mzazi, mtoto akishaitwa mtoto, hata afanye nini, huwezi kumfukuza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anaweza akakosea akatukana mbele ya wageni, akatukana mbele si ya mwenyekiti, lakini mtoto huwezi kumfukuza. Labda unasubiri awe mtu mzima. Akiwa mtu mzima anapokutukana, sasa pale ndio unaposema kwamba nakupa radhi. Lakini mtoto wa mwaka mmoja miwili huwezi kumpa radhi anapokutukana. Lakini sasa kwa nini sisi tunaonekanaje kwa Mungu? Sisi wote hapa tulioko kanisani, kwa Mungu tunaonekana kama watoto. Haleluya. Hamna mtu mzima hapa kwa Mungu. Ndio maana Yesu wakati anakufa msalabani alitumia neno moja zito sana. Akasema uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Haleluya. Sasa ni kweli wale Wayahudi walikuwa hawajui, na kati kuna mijitu mizima pale yenye akili zao, kuna wafalme pale kama akina Pilato ambao Mungu alishuka usiku akaonya juu ya kuhukumu Yesu. Lakini Yesu aliomba kwa wote, hakuchagua akasema Pilato usimsamehe kwa sababu anajua, Yuda si usimsamehe. Alisema wasamehe hawa wote kwa sababu hawajui watendalo. Stefano wakati anapigwa mawe, anapigwa mawe mpaka anakata roho, akarudia neno lile lile, Baba wasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Asiyejua ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anaweza akawa ndani akatoka nje anakimbia, hana nguo za kuvaa, yuko uchi wa mnyama, anakimbia barabarani, hajui chochote. Hata watu wakiona nini, mtoto huyo, achana mtoto huyo. Nini, mtoto huyo, achana naye. Unaona anakimbia na mtoto huyo bado hajakuwa, mtoto huyo. Kwa hiyo point mtoto ndio inayoonyesha kwamba sisi hatujui chochote. Haleluya. Kuna kitu unakifanya leo, wewe unajua madhara yake kesho kinatengeneza kitu gani? Hujui. Ila unafanya tu. Unatamba tu, lakini hujui kesho nini kitatokea. Ndio maana Mungu anasema hatujui tunalolitenda, hatujui tunachokifanya. Mungu anatuhesabia kama watoto. Sasa tunapokuja kanisani tunataka tumkaribie Mungu. Sasa tunapotaka kumkaribia Mungu, tunamkaribia kwa toba. Yaani toba ituvute sisi kwa ajili ya kumkaribia Mungu wa kweli. Sasa ndio pale unaposikia mtu anasema tuombe rehema jamani, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba tusamehe. Si wote watakaofaulu kujua umuhimu wa yale maombi yanayoombwa, au si wote watakaomuona Bwana. Ndio maana 100% ya vifungo vya wanadamu ni uasi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kile kitabu cha Yakobo. Tafuta Yakobo 4 mstari wa 7. 4 mstari wa 7. Agano Jipya hiyo. Yakobo 4 mstari wa 7. Ambaye huku mnatafuta atakayepaona atatusomee hapo. Ukiona hapo au upaoni vizuri, wewe fumua tu kule nyuma kabisa mwanzoni kule itakuonyesha kwamba hicho kitabu kiko ukurasa wa ngapi.
Nasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani,
mpigeni shetani, naye atawakimbia.
naye atawakimbia. Haleluya. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Yaani neno kumtii Mungu ndio linasababisha kumpinga ibilisi. Wakati wa kumtii Mungu, yani kusikiliza yale ya Mungu, kama tulivyo hivi leo katika hali ya kutii na kumfuata Mungu, ndio inapozalisha neno kumpinga shetani. Wakati tunamkubali shetani, ndipo tunasababisha neno tunashindwa kumfuata nani? Mungu. Haleluya. Sasa tukiwa kanisani tunaomba hapa kwamba habari